Yes, basi kama ni ugonjwa ambao unawatesa watu wengi sana kwa sasa ni kifafa, na hichi ukikiachia tangia akiwa mdogo ndio inakuja kumletea shida, kwa sababu degedege ndio huja uzaa kifafa. Degedege ni homa kali ambaye inampiga mtoto, inapompiga mtoto inaenda kupiga mpaka ubongo. Ubongo unapokuwa na effect, basi mtoto huyo ndio anakuwa na kifafa. Kifafa dalili zake ni hizo ambazo mtoto au mtu mzima anakuwa anaanguka, na anapoanguka anakuwa anafurukuta, na mwisho wa siku anatoa kama povu fulani au kujinyea au kujikojolea hapo hapo, na baada ya muda atatulia na ataanza kutembea. Kwa hiyo hiyo inaweza kumletea shida, akadondokea katika moto au akadondokea kwenye vumbi, akawa anafurukuta pale akavuta vumbi, ndiyo hatari. Kifafa hakiui, lakini kutokana na mazingira yake atakapodondoka ndio anaweza akasababisha kufa. Lakini kifafa kinatibika. Kwa hiyo wahi kumtibia ndugu yako, mtoto wako, rafiki yako, jirani yako mwenye kifafa, kwa sababu kifafa kinatibika ukikiwahi, na ukichelewa sana kinakuwa na dawa zake za kumweka sawa. Kuna kifafa aina nyingi. Mwingine kifafa chake inakuja mwezi baada ya mwezi. Sasa kuna mitishamba mingi sana ya kwenye kuweza kutibu matatizo haya, lakini kama una ndugu, una rafiki, una jirani ambaye unajua anasumbuka na tatizo hili, basi usiwe na shaka, wewe nitafute, tutamsaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa haraka haraka, kama mtoto anasumbuliwa na tatizo hili, basi kachanganye miti hii. Mti wa kwanza ni mlipu, mti wa pili ni mwegea, mti wa tatu ni mavimavi, mti wa nne ni mkirika na mti wa tano ni mfureta. Ukichanganya miti hii ukachemsha, akawa anakunywa mtoto wako au mtu wa mgonjwa wako, basi atakwenda kupona vizuri kabisa. Lakini dawa nyingine ni mzizi wa mpingo ambao umeanguka wenyewe, unachemsha na yai mgonjwa, au unachemsha na kuku. Mgonjwa wako anakunywa ule mchuzi na yule kuku ndani ya siku 5, basi inshallah ugonjwa huo atakwenda kupona. Naam, basi kama ni mara yako ya kwanza, naomba uweze kusubscribe, ulike, kucomment na kushare. Lakini moja kwa moja njoo Facebook nitafute kama Dr. Kapilima Maarifa Yangu au Mbui Chewagi Dawa za Asili. Kule Instagram Khalid Kapilima, Kapilima Abo au Mchawi 88, kule Twitter Kapilima Medicine, TikTok nitafute kama Kapilima Production au Kapilima Spiritual. Karibu dukani kwetu Gongo la Mboto mwisho, uje ujipatie dawa za jumla na rejareja. Tuna dawa za kutibu maradhi mbalimbali, lakini njoo ofisini kwetu kwa tiba na ushauri. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi kwa uaminifu mkubwa kabisa. Subscribe channel yetu YouTube ya Mbui Chewagi au hii ya Kapilima Production 0656435959, 0656435959 utanipata imo, WhatsApp na kawaida. Lakini 0763220257, 0763220257 utanipata WhatsApp na kawaida. Karibuni sana kwa tiba na ushauri. Amen.